Kenya.
Mbuga ya wanyama ya Ziwa Nakuru ni mojawapo ya maeneo spesheli ya uhifadhi wa vifaru na pia ni mwenyeji wa wanyamapori mbalimbali ikiwemo simba, chui, nyati na twiga. Lakini je, unajua kwamba mbuga hiyo ilikuwa shamba la mtu binafsi na alipofuga ng'ombe na wanyama wengine mbalimbali kabla ya kugeuzwa kuwa mbuga? Mwanahabari wetu Ken Gashuhi amekutana na Thelma Hall aliyekuwa na ama aliye na umri wa miaka 95 kwa sasa na aliyekuwa meneja wa shamba hilo kabla ya uhuru na kuandaa taarifa ifuatayo ya kumbukizi.
Ni mandhari ya kupendeza katika mbuga ya wanyama ya Ziwa Nakuru maarufu kama eneo spesheli la uhifadhi wa vifaru walio katika hatari ya kutoweka ulimwenguni. Kabla ya Kenya kupata uhuru, mbuga hii ilikuwa shamba la mtu binafsi kwa jina Ernest Caswell maarufu Boy Long na mkewe Claudia Hamilton. Caswell akiwa mwandani wa Lord Delamere aliyeishi shamba jirani la Soisambu ambalo pia kwa sasa ni hifadhi ya wanyama. Thelma Hall na mumewe marehemu John Hall ndio walikuwa wasimamizi wa shamba hili lililofahamika kama Nderit Estate ambapo Boilong alifuga ng'ombe wa nyama.
I have stayed here for many years and I do like it. It was beautiful. I always loved it here when it was a cattle ranch.
We first came here in 1957. It was a cattle ranch, a 30,000 acre cattle ranch.
Thelma aliye na umri wa miaka 95 na mwanawe Susan Hall mwenye umri wa miaka 76 hurejea hapa mara tatu kila mwaka. Wakati wa ziara yao, wao hukaa katika nyumba hii iliyokuwa makazi yao na iliyojengwa mwaka wa 1924, sasa ikiwa mojawapo wa majengo ya hoteli ya kifahari ya Lake Nakuru Lodge.
I was a small child at the time. And so that's what happened. We came here, we lived here, right where the lodge is now, until 1964. And then we had to move. But it was fantastic, and we come back and we remember everything that went on at the time. Even the main part of the house, the same.
Yes.
I was looking at the doors the other day, the same old wooden doors are still there.
It is.
Baadhi ya nyumba zilizoko hapa zilijengwa kati ya mwaka 1924 na mwaka 1929 na zinaendelea kuhifadhiwa, watalii wanaofika hapa wakipata fursa ya kufahamu historia ya mbuga hii na nchi ya Kenya.
You don't destroy history, but you preserve it and you restore it. When you talk of the current Brixton, when you talk of the Norfolk, when you talk with the many, you don't forget to talk at Lake Nakuru Lodge, which is the Nderit House, which is 100 years. It is as good an accommodation. The people who knows the historical.
Baada ya Kenya kupata uhuru, shamba hili lilichukuliwa na serikali na kugeuzwa mbuga ya wanyama. Familia ya Hall ilihamia Laikipia, ziara yao ya mara kwa mara ikiwapa taswira tofauti na hapo awali.
The lake was literally quarter the size in those days. And there was one year while we lived here, the lake actually dried up. Not as many buffalo as there are now, but we had buffalo, lion, leopard, plains game. They were here, but not in such huge numbers.
Mabadiliko ya tabia nchi yamesababisha ongezeko la kiasi cha maji na kuathiri mazingira haya kama makazi ya ndege aina ya flamingo.
Millions and millions of flamingo at that time.
Oh, yes, there were.
The whole lake was pink with flamingo. But because it's increased in size so tremendously, I think it's brought in a lot of fresh water. So the soda content is less and the feeding grounds are less. I'm pleased it is a wildlife sanctuary, because when it was sold as a ranch, then who knows what might have happened to it. I mean, things might have changed. It might have been split up into small plots. We don't know.
Huku uuzaji na kugawanywa kwa ardhi nchini ukishika kasi, familia hii imesisitiza umuhimu wa kuhifadhi mbuga ya Ziwa Nakuru na kuilinda dhidi ya wanyakuzi.
I find it fantastic. I That's the best that anyone could do, is preserve the wildlife that are here, look after the environment and the trees and the plants. It's just wonderful. And the longer it can all be preserved, the better. If they don't preserve it, it'll get less and less until there's nothing left. So my message there is everyone that can possibly preserve it should do their best.
Ken Gachuhi, KTN News.
Na asante Ken Gachuhi kwa makala hayo, na tutakuwa tunatamatishia sehemu ya taarifa za yanayojiri hapo, lakini nitakuwa narejea ndani ya muda usiokuwa mrefu kufungua jukwaa la mazungumzo nikiwa nahusisha wadau mbalimbali, tukiangazia yanayoendelea humu nchini, hususan shughuli za mahakama, tukirejea kwamba ama tukitarajia kwamba mwendo wa saa 7 watakuwa wanatoa hukumu kuhusiana na kesi ambayo imekuwa ikisikilizwa kwa zaidi ya siku mbili ya kumuondoa ama kupinga kumuondoa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Na kusihi usiende mbali, nitakuwa narejea ndani ya muda usiokuwa mrefu.